Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Wa kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe Mungu. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe. Mwambie Bwana, wa kuabudiwa. Hebu inua sauti yako. Wimbo ni rahisi, unajulikana. Wa kuabudiwa. Rudia tena, rudia tena. Yesu wa kuabudiwa. Yesu. Haleluya. Mungu mwenye nguvu. Repo ya taya basi. Wa kuinuliwa ni wewe. Ni wewe. Mungu mwenye nguvu. Hakuna mwingine. Hakuna mwingine. Wewe. Ni wewe. Mungu mwenye nguvu. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema. Napenda kuimba Bwana kwa kinywa chako. Yeye ni mwema, yeye ni mwema. Yeye ni mwema, yeye ni mwema. Fadhili zake ni za milele. Fadhili zake ni za milele. Fadhili zake ni za milele. Yeye ni jana hata milele. Yeye ni jana milele. Yesu, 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 Yesu. Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse,
Gusa kwa moto.
niguse Yesu, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Niguse, niguse Yesu, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
I release fire. I allow fire.
Niguse,
Command fire.
niguse,
I command fire.
niguse, ukinigusa
I command fire.
Yesu, niguse,
I allow fire.
niguse,
Be healed. Be covered.
ukinigusa wewe nitakuwa salama. Moyo wangu, moyo wangu,
I allow fire. Be covered. Be covered.
moyo wangu,
Fire.
moyo wangu,
With anointing.
moyo wangu,
Moyo wangu.
moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Imba moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu.
Oh, Spirit. Ogelee. Ogelee.
Wimbo kinywani mwangu, mara nizimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu, na kuabudu. Imba wewe. Inua sauti yako, inua sauti yako. Sifa hizi nivike wimbo huu ukawe manukato, manukato, manukato,
Mto usiovukika.
manukato, manuka, manuka, kama
Ogelea.
ya
Zama. Unazamishwa.
Zaburi ya Daudi.
Unazamishwa. Naamuru unazamishwa.
Sadaka
I declare. I decree. Unazamishwa. Ndani ya mto.
Manukato, manukato,
Wa maji Mto usiovukika.
manukato, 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 manukato.
Kwa jina la Yesu.
Mwambie Bwana,
Ninaamuru uogelee. Ninaamuru uzamishe. Ninakuzamisha, ninakuzamisha katika mto, mto unaotoka katika madhabahu ya Bwana, patakatifu pa mbinguni, patakatifu pa mbinguni. Huwezi kuvuka, ni mto wa kuogelea, ni mto wa kuogelea, mto wa kuogelea. Unazamishwa, unazamishwa, ninakuzamisha, ninakuzamisha katika moto, katika maji, maji mengi. Holy Spirit fire, Holy Spirit fire, allow fire kwa jina la Yesu. Nyumba hii ijazwe, kulikuja uvumi, uvumi kama Uvumi wa pepo ukaijaza nyumba. Ninaamuru uogelee, ninaamuru uogelee katika uwepo na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninaamuru uzamishe katika uwepo na nguvu ya Roho Mtakatifu. Fill the house, fill the house with the tongues of fire, with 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 fire. Holy Spirit fire, Holy Spirit fire, Holy Spirit fire, Holy Spirit fire. Tongues of fire, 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 tongues of fire. Wako wapi maserafi? Gusa, gusa kinywa hicho, gusa kinywa hicho. Wako wapi malaika wanaochukua neno la Bwana, wanaochukua jina la Bwana? Nenda kwa dada yule, nenda kwa kaka yule, kwa jina la Yesu. Gusa, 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 gusa viganja vyake vya mikono, gusa nyayo zake, gusa nyayo zake. With fire, with fire, with fire, with anointing, with anointing, with anointing, with anointing, with anointing. Nguvu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Walioko mashariki, walioko magharibi, waguswe na nguvu zako. Walioko kaskazini, walioko kusini, walioshuka kuzimu wakiwa hai, wako bahari ya Hindi, kuzimu ya bahari, kuzimu ya ardhi, hata huko tunakwenda. Nenda malaika wa Bwana, nenda malaika wa moto, nenda malaika wa ufufuo, nenda kwa jina la Yesu. Wale wenye uponyaji, malaika wa uponyaji, gusa, gusa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wale wa ufufuo, kila kilichokufa kinafufuliwa katika mwili wako, katika damu, katika nyama, katika mwili, katika damu, katika nyama. Ndio ninaona unafinyangwa, nafinyansha, nafinyangwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaona malaika wanaong'oa, ng'oa, ng'oa kwa upanga wa moto, ng'oa kwa upanga wa moto, ng'oa kwa jina la Yesu. Wanakuja mbele za Bwana, wamekuja kuchaji, wamekuja kusafishwa, wamekuja kutakaswa, wamekuja kuinuliwa, wamekuja kuponya. Wako wapi malaika wa uponyaji? Rafaeli na malaika zake, kwa jina la Yesu wamekuja kujungamanisha na majeshi ya Bwana. Wako wapi Mikaeli na malaika zake? Nenda kwenye zile madhabahu, chini ya bahari, chini ya bahari, juu ya milima, kwenye mabonde yao, kwenye mabonde yao, kwenye nyumba zao, kwenye nyumba zao, kwenye madhabahu zao, kwenye madhabahu zao, kwenye madirisha yao, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe angalia wewe angalia upepo unaovuma, nisikie neno la Bwana. Wote waliokusanyana kinyume na elimu ya Bwana wanang'olewa, wang'olewe, wanang'olewa, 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 wang'olewe kwa jina la Yesu. Mawakala wa viroho, wakala wa kuzimu, majenti wa shetani aitwaye Ibilisi, haya haya kamata, haya haya kamata, haya haya kamata, ng'oka ninang'oa, ng'oka ninang'oa, ng'oka ninang'oa. Wamekuja kuanza upya, wamekuja kurejesha. Wewe pepo, rejesha kila kilichoibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wamekuja kurejesha amani, wamekuja kurejesha furaha, wamekuja kurejesha upako kwa jina la Yesu. Hutazuia miungu, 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 mizimu, mizimu ya mababa ya ukoo, hutaweza kuzuia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hii ni madhabahu ya Bwana. Ninaamuru malaika anayekitibua kisima, acha kisima kibubujike, kipeleke maji, maji yaliyo hai, maji yaliyo hai. Nachonga mifereji katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila network za viroho ninazikata, roho za kuzimu zinazivunja kwa jina la Yesu. Hawatawasiliana kwa damu ya mwana kondoo. Minara, minara, minara ya kipepo inaangushwa, inaangushwa. Wewe yangu funguka, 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 epata angara tano, angara sita, angara saba, chia kwa jina la Yesu wamiminwa, kwa jina la Yesu wanapelekwa patakatifu pa Bwana. Walioshikiliwa wanahamishwa, walioko mashimoni wanahamishwa, walioko darili wanaangushwa, walioko mbingu ya pili. Wewe malkia wa mbinguni unahama, ninakuhamisha, ninaruhusu upepo wa magharibi, wewe mwenye moto, wewe mwenye moto, ondoa, ninaondosha, ondoa, ninaondosha, ondoa, ninaondosha kwa jina la Yesu. Ni nani anaweza kusimama mbele ya moto uteketeza, mbele ya moto uteketeza? Ninaiona rangi, ninaona umeme, nasikia sauti, sauti ya baragumu, nasikia tetemeko, tetemeko la ardhi, tetemeko kuzimu, kwa jina la Yesu. Nenda. Waliokuzuia wamezuiwa, waliotumwa wamezuiwa, wanaokwinda wanawindwa, wanaofanya vita nao.
Ninawapiga upofu waliokuja kukuteka, waliotumwa kukuteka, wanatekwa wao, wanatekwa wao, mizimu inatekwa, mapepo yanatekwa, mauti saba, majini saba, mapepo saba, mauti saba, majini saba, magonjwa saba, uharibifu saba, vunja vunja, ninavunja viwanda vya uharibifu, viwanda vya uharibifu, madaraja yao, madaraja yao, madaraja yao, tongoreza, tongoreza kwa jina la Yesu, chupa zao, chupa zao, majeneza yao, makaburi yao, kwa jina la Yesu, ng'oka na kila mashera na sanamu za kuchonga zinaanguka, ninazangusha, zinaanguka, ninazangusha na majina yao ninayafutilia mbali kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mizimu haiwezi kuzuia, mizimu huwezi kuzuia. Mizimu ya Iringa, mizimu ya Morogoro, mizimu ya Pwani, mizimu ya Tanga, ya makabila haitazuia. Kamba za mauti, mauti saba, minyororo ya kuzimu, uharibifu saba, hautazuia roho yako wala nafsi yako wala mwili wako. Unabadilishwa leo kwa neno la Bwana lililo moto, kwa jina la Yesu. Majini yao yanakamatwa, mapepo yao yanakamatwa kwa jina la Yesu.
Mikaeli na malaika zake. Mikaeli na malaika zake.
Nenda kwenye mashimo, kwenye mapanda njia ya barabara, kwenye visima vyao walikojenga madhabahu chini ya mti, chini ya milima mirefu. Ng'oa, ng'oa, bomoa, bomoa, vunja, vunja, vunja madhabahu zao. Yesu, chukua utukufu wako, chukua utukufu wako, chukua utukufu wako. Walio katika tumbo la joka watatapikwa na joka leo. Walio katika tumbo la bahari, imeandikwa bahari ikawatoa wafu waliomo ndani ya mauti, ikawatoa wafu waliomo ndani yako. Akamwambia Yohana, nalikuwa nimekufa na sasa ni hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Mauti tapika, kuzimu tapika. Achilia mtoto, achilia yule binti, achilia mwanamke, achilia ile ndoa, achilia hiyo fedha, achilia huo uchumi, achilia hicho kibali, achilia huo mwili. Wewe magonjwa, yayuka, kauka, yayuka, kauka, kwa moto, kwa umeme, kwa mionzi ya Roho Mtakatifu, kwa mionzi ya Roho Mtakatifu, kwa mionzi ya Roho Mtakatifu. Ndivyo ninavyoamuru kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu aseme nasi wakati mpako mafuta wa Bwana yuko kwenye madhabahu.
Amen. Amen. Pigie Bwana makofi, anastahili yeye. Amen. Anastahili Mwokozi. Chukua nafasi yako, ukae kwa utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimuni katika jina la Bwana. Hebu turudi tupungiane namna hii. Amen. Hakika Bwana yupo mahali hapa, na ndicho tulichotarajia kwamba leo Bwana yupo katika madhabahu yake. Kabla ya neno la Mungu, niombe kuleta kwako salamu kutoka kwa mke wangu na watoto wangu na kanisa letu la Mwanza Ghana Mji Mwema. Nilianza safari Jumapili ya tarehe 1 baada ya ibada ya ushirika, hivyo ni waaga wanawasalimuni sana, na nilete salamu zingine kwa baba yetu askofu mkuu. Tulikuwa naye hapa kwenye vikao vyetu vya CPCT, lakini yeye baada ya vikao vyote na usimkwaji wa uongozi mpya, ile siku ya Ijumaa jioni alirudi Kigoma kwa ajili ya majukumu mengine, lakini akaacha amenituma kwamba ni wasalimuni sana. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kuniona, kwa sababu naona Bwana wa mavuno yuko kazini anatenda kazi. Dr. Mattayo, naona kanisa linaongezeka idadi, kwa hiyo kuna watu wapya huenda hawanifahamu. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Simon Samuel Bikatagu, natokea Mwanza, ni askofu wa jimbo la Magharibi, na kwa neema ya Mungu tu mimi ndiye katibu mkuu wa kanisa hili la Pentekoste Motomoto. Baada ya salamu hizo, nilete shukrani za moyo wangu. Dr. Mattayo, kuna mambo yalikuwa yanaendelea katika ibada, wakati mwingine mimi nashindwa kuendelea nayo kwa sababu ya fikra nilizokuwa nikifikiria na moyo wangu jinsi ulivyokuwa, kwa mapokezi na heshima niliyofanyiwa, ile ya kule kunipokea barabarani na nyingine niliyoshtukia ninavamiwa madhabahuni, watakatifu wa Bwana wananikumbatia, niliona hiyo hainistahili mimi. Nilikuwa naona hainistahili mimi. Mimi ni nani? Mimi ni nini mbele za Kristo? Kwamba hawa wote wanaweza kuja kwa kifuani mwangu, mimi ni nani? Haya yalikuwa yananisumbua moyoni sana. Baba, ninashukuru, ni matunda ya malezi yako. Maana mtoto vile anavyolelewa ndivyo anavyoishi. Ndio maana unaona familia zetu zina tabia tofauti tofauti kulingana na malezi. Mungu bariki sana baba. Pia ninashukuru kwa vile ninavyoona mnavyomtumikia Mungu. Kwa matendo yenu ninaona mlivyojitoa kwa ajili ya Mungu. Kila mara nikija ninakuta mmebadilisha sura ya jengo. Hivi yawezekana siku nyingine nikija litakuwa limebadilika. Kama nisingekuwa napafahamu ningekuwa ninapotea kila mara. Mungu abariki sana mlivyojitoa kumtumikia Mungu. Kwani ishara zenu za kujitoa tunaziona hata kule taifa, kwamba ni kanisa la pekee linalofanya vizuri kwenye maendeleo ya PMC. Mungu abariki sana na mjipigie makofi. Na tunaposema jimbo la Mashariki, maana yake tumeisema Boko. Bila Boko hatuna jimbo la Mashariki. Hili ndilo linalowezesha jimbo la Mashariki liende. Ninafikiria tulivyoanza wakati ule kwenye kale kajengo kule kama kuti, na tulivyo sasa na matawi tulio nayo 40 na 36, ni hatua ambayo ni kubwa. Nafikiri 36 tumehesabu, na hili limezaliwa leo nimeona. Hili hujahesabu sasa. Kumbe yapo zaidi ya 36. Kama hajahesabu hili lililozaliwa leo ambalo nimeona mchungaji anaaga, mnafanya kazi na ndilo agizo kuu la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Kwa furaha za kazi yenu ya kumtumikia Mungu zilizojaa ndani ya moyo wangu, nikianza kuzitamka nitasahau kuhubiri. Naomba niishie hapo. Zipo nyingi sana sifa mnazostahili kupewa, lakini Kristo aliyewatuma anaziona. Na sisi tunawaombea amani na baraka kwa Kristo Bwana. Fungua maandiko matakatifu katika kitabu cha Luka 18 aya ya kwanza hadi ya 14. Ya, naona umesimama, utakuwa umefanya vizuri. Utakuwa umesimama vizuri kwa sababu ya macho yangu, utakuwa umefanya vizuri sana. Naomba usome Luka 18 aya ya kwanza hadi ya 14.
Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 14.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini
Kuna watu wanaishi leo maisha wanaoyaishi sio haki yao kuishi hivyo. Kuna watu Wanaishi leo maisha wanaoyaishi sio haki yao kuishi hivyo. Na wengi katika maisha yao wamedhulumiwa haki zao za aina tofauti tofauti. Kuna haki za aina nyingi. Kuna watu wanaishi wamedhulumiwa haki ya ndoa. Wanaishi katika nyumba, hawaishi kama mke na mume, wanaishi mwanamke na mwanaume. Kuna tofauti ya maisha ya mwanamke na mwanaume na mume na mke. Hiyo haki inaweza kuwa imeondolewa, ni upande wa baba au ni upande wa mama, akawa anaishi tu kwa ni basi tu, haina jinsi, ameolewa, anaishi hivyo, lakini ni haki yake. Na kuna wengine hata katika familia zao hawaishi kama walivyozaliwa kwenye hiyo familia, wametengwa, haki ya kifamilia wamenyimwa, haki ya kiuzao wamenyimwa. Na kuna wengine hata wamo kanisani wana huduma ambazo Mungu aliwaitia wafanye, lakini hiyo haki ya hiyo huduma shetani amewaibia, hawana. Mioyo yao inasukumwa, wanahitaji kumtumikia Mungu, wanasukumwa kumtumikia Mungu, lakini hawako tayari kufanya hiyo kazi ya Mungu, kwa sababu shetani kuna jinsi ambavyo amekuwa adui wao kuwanyang'anya hiyo haki. Katika sura hii ya 18 ya kitabu cha Luka tunauona Yesu Kristo akidhihirisha moyo wake wazi wa upendo kwa wanadamu, akitoa mifano miwili ya msisitizo, kusisitiza jinsi gani wanadamu wafahamu kwamba wakienda mbele zake yeye ni mwaminifu, atawapatia haki yao. Yesu anafundisha habari za mwanamke mjane, mjane aliyekuwa amefiwa na mume wake. Wajane, kuna makundi mawili duniani ambayo huwa yanaonewa sana, mjane na yatima. Hawa watu zamu hiyo ikifika huwa wanaonewa sana. Unakuta kama ni mjane amefiwa, watu wanawadhulumu hata mali zao. Sema hii nyumba, si unajua marehemu alikuwa rafiki yangu, tuliuziana, ilikuwa imebaki kuandikiana tu, kwa hii nyumba sio yako. Lakini kumbe sivyo, watu wanadhulumiwa haki. Sasa huyu mwanamke akajua mahali hapo haki inapatikana ni kwa kadhi. Kadhi ni kitengo cha uamuzi, kitengo cha mahakama. Sasa huyu kadhi alikuwa hamjui Mungu. Huyu kadhi alikuwa ni dhalimu. Kwa hiyo ukisikia kwamba ni dhalimu, maana yake huyu mdhalimu na yeye mwenyewe huyu kadhi yuko tayari kuwapokonya wajane. Lakini mjane akaangalia msaada unapatikana wapi, wanipate haki ya mali zangu zilizoacha mume wangu, naipata wapi? Naipata kwa kadhi. Ikabidi yawe anaenda kwake, anapiga hodi, kadhi, ninaomba haki yangu. Kadhi anasema toka, utakuja kesho. Ama pengine haambiwi kesho, anaambia toka, toka, haya ni masaa ya kazi. Mjane anaondoka, lakini usiku anafikiria, pamoja na kuwa ananifukuza, haki inapatikana wapi? Anakuta majibu ni kwa kadhi. Anarudi kwa kadhi, sema kadhi, nimerudi, mimi ni mwanamke jana. Wewe mwanamke bado unasumbua, toka, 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 toka.
Mjane anarudi nyumbani usiku akifikiria ameambiwa toka, majibu ya haki yangu naipata wapi? Anaona bado ni kwa kadhi, anarudi kwa kadhi, sema kadhi, naomba haki yangu. Hivi wewe hunielewi eh? Hebu toka toka, basi utakuja kesho. Sasa anarudi tena kadhi ofisini kwake, anamkuta mama amemsubiri, anasema kadhi, nahitaji haki yangu. Mwisho kadhi akapata hukumu moyoni mwake, akasema ijapo, yeye mwenyewe akajihukumu, akasema ijapo simchi Mungu, ijapo simchi Mungu, huyu mwanamke ni vyema apate haki yake. Kadhi akampatia haki. Akashuka mfano wa pili. Mfano wa pili akafananisha habari za mtoza ushuru na Farisayo. Farisayo mtu wa dini, mtu aliyeshikilia dini bila wokovu. Wakaenda wote kuomba, wakasimama mbele za Bwana. Yule Farisayo baada ya kuwa muombe Mungu, anamsema yule mtoza ushuru, sasa Mungu, mimi nisikilize, unajua natoa sana sadaka, unajua ninavyokuja kwako kuomba, mimi si sawa na huyu mtoza ushuru. Mimi ni hapana, mimi mtu mwingine kabisa, mimi ni mtu mwaminifu kwako. Akamaliza yule mtoza ushuru akajitambua kwamba yeye ni mtenda dhambi, akajitambua kwamba yeye hana thamani mbele za Mungu. Akashuka akapomoka chini, akasema haistahili hata kuinua macho huko uliko juu. Bwana, naomba unihurumie. Yesu akasema huyo alitoka amesikilizwa na Mungu kuliko yule Farisayo wa dini, kwa sababu alishuka. Akasema yeye ajishushaye atakwezwa na yeye anayejikweza atashushwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ni mchana ambao ninaomba nikwambie, katika msingi bora na katika matakwa ya Mungu, katika madhabahu yake, nikwambie kama upo moyo wako unawaza mara nyingi zaidi kuona kama ni mtu uliyeachwa na Mungu. Yesu anasema kama Farisayo, no, Yesu anasema kama huyu kadhi asiyemjua Mungu alimpa haki huyu mjane, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni? Yesu anachokionyesha namna gani? Anatutaka tunapoomba haki yetu mbele za Mungu, haki iliyopokonywa na maadui, tuwe na bidii katika kuomba na wala tusiweze kukata tamaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunapomwomba Mungu tuombe kwa bidii bila kukata tamaa. Tubidishe sana, usinyamaze kimya mbele za Mungu, usiwe na mchoko, usiwe na maneno ya lalamiko. Kuna waumini wana maneno ya malalamiko, akitembea njiani anasema mimi nimeomba sana lakini Bwana hajafanya, mimi nimefunga, waliniambia nifunge siku tatu. Hukutakiwa kufunga siku tatu, ulitakiwa kuwa na mfumo wa kwenda mbele za Mungu kila itwapo leo mpaka upate haki yako. Mungu ni mwaminifu. Hiyo haki unayohitaji, Mungu ni mwaminifu, anaweza kukupatia. Mungu yeye ni tofauti na dhalimu. Unahitaji kuomba kwa uvumilivu. Anaonyesha yule mama alikuwa mvumilivu, maana alikuwa anaenda nafukuzwa. Wewe Yesu hajakufukuza. Wewe Yesu hajanyamaza kwako. Unajua ni kwa nini ninasema hajakufukuza? Kuna mtu nakuta na masikitiko makubwa kwamba Bwana amenisahau, Bwana ameniacha, Bwana hanitendei, Bwana hanihudumii. Lakini kuna mambo ambayo Bwana anamhudumia. Cha kwanza ni uzima. Hiyo pumzi ulio nayo, hayo maisha ulio nayo ya kuinua miguu kama ninavyoninua mimi, ninavyotembea mimi, ya kusikilika sauti kama ninavyosema mimi, ni zawadi kubwa sana kutoka kwa Mungu. Kuna watu hawawezi.
Wanahitaji tu, hawahitaji hata fedha, hawahitaji hata mavazi, hawahitaji hata chakula kizuri. Wako kwenye mateso makubwa zaidi ya miaka 2, wamelazwa, wako maodini. Hata wakitaka kugeuka wanageuzwa, hata wakihitaji huduma wanahudumiwa. Ni wanaume wenye heshima zao, ni wanawake wenye heshima zao, wengine mpaka wana vyeo, wengine mpaka wana mali. Sasa fikiria wewe, hiyo afya, huo uzima, unalala usiku. Wengine hata nyumba zetu hatuna mwanamgambo anayelinda, tunafunga tu mlango, na mlango wenyewe hata komeo zake sio imara. Unalala usingizi wa kutosha, halafu naamuka nyumbani ni salama na wewe ni mzima, bado unasema Mungu amekusahau, bado unasema Mungu hakujui. Kwa hilo moja tu ambalo Bwana anaangalia uvumilivu wako, Bwana anaangalia moyo wako usiokata tamaa, Bwana anaangalia jinsi unavyoomba kwa imani, Bwana anaangalia jinsi usivyojikweza, jinsi unavyojishusha. Anasubiri aone unashukaje mbele zako, unajinyenyekaje mbele zake. Wewe huwezi kujiinua. Bwana yuka na kuangalia maeneo hayo, lakini umefika sehemu na kuwa na manunguniko, umefika sehemu na kuwa na lawama, umefika sehemu umekata tamaa. Kwa Yesu mzuri wa namna hii, Yesu anayedhihirika wazi, Yesu anayeonekana wazi hata kwenye maisha yako. Umeona matendo mengi ya Yesu aliyoyafanya. Angalia yale aliyokwisha kuhudumia, linganisha na hilo. Unafikiri gumu lilikuwa lipi? Kukuokoa. Kuna watu hawamjui Kristo, kuna watu wamefungwa, kuna watu wanatamani kuokoka lakini hawaokoki. Wewe Yesu amekuokoa, amekupatia neema ya kuja katika nyumba yake ufurahi pamoja na watakatifu, bado una manunguniko mbele za Mungu. Rudisha moyo wako uwe imara, rudisha moyo wako, mwangalie Kristo. Rudisha moyo wako, rudisha moyo wako katika ufahamu wake, rudisha ufahamu wako mbele ya Kristo. Yawezekana ni leo sasa amekuja ili ajibu. Leo Yesu yupo katika madhabahu yake, anataka ajibu, anataka tatua changamoto zako zilizozuia haki yako. Ni moyo wako tu urudi umtazame Bwana. Moyo wako unakuaje mbali kwa sifa za namna hii zinazoonekana katika nyumba ya Mungu, kwa moto wa namna hii unaoonekana katika madhabahu ya Bwana, moyo wako umekuaje mbele za Bwana? Dai haki yako leo na wala usinyamaze. Dai haki yako Bwana kupatie. Dai haki yako Bwana kufanyie. Ni haki ya kielimu, vyote Bwana alishamaliza katika maandiko, anaweza kukupatia. Ni unayohitaji katika elimu, Bwana anaweza kufanya. Ni madaraja na viwango unavyovihitaji katika uchumi, Bwana anaweza kufanya, wala hajachelewa. Warumu wa uchumi wanasema hivi kwamba, lakini ufahamu kifungwa, utabaki unalalamika, unaomba, unakuja, unagagaa, tena unaweka imani kwamba nikienda nikagagaa kwenye madhabahu ile mbele ya kiti cha askofu naweza kupata uchumi. Unagagaa bila kazi. Huo ni ufahamu wako umefanyaje? Mfumbwa. Njoo na kazi kwenye madhabahu ya Bwana. Mwambie Bwana, mimi ni injinia, nahitaji fedha.
Uone kama fedha zitapatikana. Mwambie Bwana, mimi ni mwalimu. Uone kama fedha zitakosekana. Kama ni mwalimu, fedha ili zije, sikupandishwa cheo tu. Ukipandishwa daraja, fedha zinaongezeka. Mwambie Bwana, mimi ni mfanyabiashara, duka langu liko mtaa huu. Uone kama Bwana hakuinue. Sasa wewe unakuja ufahamu umekumbwa. Mungu bariki, bariki maisha yangu, nikuone wewe ni Mungu mwenye mali, wewe vyote vijazavyo ni mali yako, halafu mikono mitupu. Zaburi ya 128 anasema Bwana ataibariki mikono ya hao wamwendeao Bwana, kwamba watakula taabu za mikono yao. Taabu za mikono ndizo zitakazobarikiwa. Nakwambia hii ni kurejeze sasa. Unapoenda kudai haki, ujue unaidai uko katika msingi gani, na je, kweli unachokidai ni haki yako? Unaweza ukadai kitu ukasema ni haki yangu, kumbe hakijawa haki yako. Kuna mambo bado hujatengeneza, kuna mambo bado hujaweka sawa ili kiwe haki yako. Unahitaji uchumi, umeokoka, na huo uchumi umeuwekaje madhabahuni kwa Bwana, kwamba ule uchumi ukipatikana utafanya nini kwa Bwana? Au nataka tu kwamba nikipata uchumi nitakuwa natembea na VX nzuri, alafu nikipita na washia mataa watu wananiona mimi ni mimi. Unataka uchumi kwa ajili ya nini? Unalia kwa ajili ya uzao, ili uzao iweje sasa? Unajua, sikiliza nikwambie, unajua hata uzao tunauweka kwa Bwana. Kama ulizazaa tu kama panya, basi itakula kwako. Tunapozaa watoto huwa tunawaleta kwa nani? Kwa Bwana. Huwa tunaweka mbele za Bwana, huwa tunaweka miguuni pa Bwana. Wakati ule wa asubuhi niliona mwanangu Naomi ananongoneza bibi mmoja pale. Nikamwambia mama askofu, nikasema namjua kwa asili yule mtoto huwa anajibidisha ushuhudiaji. Hebu kamuulize huyu anayemnongoneza amemleta kanisani? Kumbe wakawa wamekutania hapa tu, kwa kuwa ni kazi yake ya kuwasogelea watu, tayari alishafahamiana naye kwa muda mdogo tu, maana ni kipawa chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji watoto ili iweje kwa Bwana? Au unahitaji uonekane tuna watoto? Unahitaji uwe na karama kanisani, karama ya ufunuo, karama ya unabii, karama ya matendo ya miujiza, ili iweje sasa? Kuna mwingine anaweza kusimama mbele za Bwana anasema nipe karama nikutumikie, kumbe anataka afahamike mbele za watu, kumbe anataka asimame na maringo mbele za wanadamu. Bwana hawezi kukuinua, wala Bwana hawezi kuikuza karama yako. Karama inatakiwa ionekane ili ifanye kazi ya Bwana, ili ilete matendo ya Bwana yaonekane katika nyumba yake, si kwa ajili yako. Bwana akikupa huduma sio ya kwako. Huduma huwa ni ya watu wengine. Eti unakuwa ni mwalimu halafu tukupeleke poli la Kisarawe, uwe peke yako ukaitwe mwalimu. Walimu utakaa sawa? Labda nafikiri ukiwa mganga, daktari, tukakupeleka Kisarawe penyewe inaweza ikafaa, ukakaa peke yako, heshima ya daktari itaonekana? Ni mpaka kuwe kuna watu nao wahudumia. Kwa ukipata huduma sio ya kwako, wala usilinge, ni kwa ajili yetu sisi. Utuhudumie sisi. Unapata huduma ya kichungaji ni kwa ajili yetu sisi, utuhudumie sisi. Unapata huduma ya ushemasi ni kwa ajili yetu sisi. Si unaona mashemasi nimeona hata hawakai. Wao wanakaa macho yako wapi? Kuna pengine wanapoteza hata kimehubiriwa kitu gani kwa sababu ya kuhudumia nini? Na Bwana hapo hawahukumu. Anawaona wako serious na huduma waliopewa, wako kwenye kazi ambayo Bwana amewapa. Naomba nirudi nikwambie kwamba dai haki yako. Katika kuidai omba bila kukoma.
Katika kuidai omba kwa uvumilivu. Katika kuidai omba kwa kushuka, ushuke mbele za Mungu. Katika kuidai usijiinue, uwe mvumilivu.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.